Tarehe 25 ya mwezi wa tano, hii ni siku muhimu na kubwa sana hapa Afrika, ambapo huwa kunafanyika tamasha la Afrika, Africa Day Concert, kila mwaka kwa lengo tu la kuadhimisha kuanzishwa kwa shirika la Umoja wa Afrika OAU ambalo liliundwa mnamo mwaka 1963 tarehe 25 ya mwezi wa tano huko Addis Ababa, Ethiopia. Kwa hiyo mbali na kuadhimisha kuanzishwa kwa shirika hili, kunakuwa pia kuna activities ama shughuli mbalimbali ambazo zinaonyeshwa kupitia tamasha hili. Miongoni mwa hizo ni kuelezwa historia ya Afrika imetoka wapi, lakini tunaelekea wapi kama Waafrika. Mbali na hapo, kuna mambo mengi makubwa ambayo yamefanywa na Waafrika yanaonyeshwa pia kupitia tamasha hili. Lakini ukiachilia hayo yote, kunakuwa kuna performance ambazo zinafanyika, shows kutoka kwa wasanii wa hapa Afrika, ambapo kwa mwaka huu pia walitoa nafasi kwa wasanii 10 pekee kuweza kutumbuiza kupitia tamasha hili, na asilimia kubwa ni wasanii wapya ama wa kizazi kipya, new generation, au sio? Na hata wao kwenye tamasha hili wamekuwa wakizungumza kwamba mwaka huu wamekuwa na hiyo kauli mbiu ya kutaka kuonyesha hiki kizazi cha sasa, new generation, namna ambavyo inafanya muziki na vitu vingine kama hivyo. Sasa kabla sijakutajia orodha ya wasanii ambao walishiriki ama wametumbuiza kupitia tamasha hili, kulikuwa kuna volunteers. Hawa ni mastaa ambao wanapata nafasi ya kuzungumza chochote kitu kuhusiana na Afrika, ambapo kulikuwa kuna Cassper Nyovest kutoka South Africa, Innoss'B kutoka Congo, MT kutoka South Africa, Fik Fameica kutoka Uganda, Nadia Mukami kutoka nchini Kenya, J Rocks kutoka Zambia, Aubameyang mchezaji wa Arsenal huyu lakini ni Mwafrika, Muhammad Ramadan mwanamuziki kutoka Afrika pia, Fat Joe anakaa Marekani lakini unajua ni ana asili ya Afrika, Busta Rhymes, Mr P kutoka katika kundi la P Square zamani, Wale Marekani lakini ana asili ya huko nchini Nigeria, Samuel Eto'o mchezaji huyu ambaye amestaafu sasa hivi, pamoja na mastaa wengine wengi sana ambao walipata nafasi ya kusema chochote kitu kuhusiana na Afrika. Tamasha hili limeongozwa na Idris Elba ambaye ndo alikuwa ni hosti kwa mwaka huu. Sasa wasanii ambao wamepata nafasi ya kutumbuiza kupitia tamasha hili kwa mwaka huu, Africa Day Concert 2021, alikuwepo Bahati kutoka nchini Kenya, alikuwepo Bella Shmurda, alikuwepo Black Diamond, alikuwepo Elaine, alikuwepo Focalistic, jamaa ambaye alishakuja hapa Tanzania, ni South Africa huyu, na ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja hivi karibuni na wamepata nafasi ya kufanya vizuri. Muziki wake umeweza kukubalika kwa kiasi kikubwa sana, au sio? Alikuwepo Chaki, alikuwepo Omah Lay kutoka Nigeria, alikuwepo Suspect 95, alikuwepo pia Teni kutokea huko nchini Nigeria. Na kutoka Tanzania, msanii pekee ambaye alipata nafasi ya kutumbuiza kupitia Africa Day Concert mwaka 2021 ni Zuchu kutoka WCB. Sasa nikufahamishe kwamba hili tamasha lilikuwa linaruka jana kwa maana ya tarehe 25 kupitia MTV. Hata huko YouTube pia walikuwa wanaenda live. Na unatakiwa kuelewa kwamba hizi shows zote zilikuwa recorded, yani zinarekodiwa alafu zinakuja kurushwa live. Kama unakumbuka kuna kipindi Zuchu alienda kule South Africa, akakutana na Bahati, kile kipindi ambacho Diamond naye alikuwepo huko kumalizia albamu yake na timu yake, unaelewa, walikutana na Bahati, Zuchu pia naye alikwenda wakati huo huo. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kipindi ambacho alikitumia kwenda kurecord show hizi za tamasha hili. Kwa hiyo zinakuwa recorded na baada ya hapo wewe unakuja kuzitazama live. So kama hujafuatilia show hii, ipo pia kupitia YouTube channel ya MTV, unaweza kaenda huko kuona kile ambacho Zuchu amekifanya. Nikurahisishie tu ukitaka kuona, kwa sababu hii ni show ndefu, ina matukio mengi sana, ina kama lisali moja na zaidi hivi. Ila ukitaka kutazama show ya Zuchu nenda mpaka dakika ya 28, hapo ndipo ambapo Zuchu anaanza kutumbuiza na ameperform ngoma mbili ambazo ni Cheche pamoja na Sukari.
Letting me perform is one of the very biggest highlights to send a message to the East African music industry that people see us and they really value our music.
Na kama ulifanikiwa kutazama show hii, basi pengine utakuwa na mengi sana ya kusema, kwa sababu amejitahidi Zuchu. Kwanza nimependa confidence yake, namna ambavyo anazungumza, kwa sababu amekutana na timu ya watu ambao walikuwa wameandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kumpangia atavaa nini, show yake itakuwaje na vitu kama hivyo. Ingawa yeye mwenyewe alisafiri na choreographer wake ambaye ni Angel Nyigu, au sio? Amekuwa akimtumia mara nyingi sana. Huyu ni mtu ambaye anamfundisha style za kucheza ama amekuwa anamsaidia katika kupanga ni style gani tucheze katika wimbo upi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mbali na kuwa alikuwa na choreographer wake, alipewa dancers kutoka South Africa ambao amewatumia kupitia hii show yake. Na yeye mwenyewe amezungumza kwamba amejisikia vizuri pia Kwanza kuwepo katika platform hii kubwa akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kupeperusha bendera ya Afrika Mashariki na msanii pekee aliyepata nafasi ya kupeperusha bendera ya Tanzania kupitia tamasha hili. Na amezungumza mwenyewe kwamba amefurahi sana pia kutumia madensa kutoka huko South Africa. Unajua ukishakuwa umezoea hizi kazi, hata kama umekutana na watu wapya bado haitakupa shida sana. Kwa hiyo amefanya show fulani hivi nzuri kabisa na nimependa namna ambavyo alikuwa comfortable na jiamini. Unajua Zuchu ni mzoefu, ashashiriki kwenye mambo kama haya. Kama unakumbuka kuna kipindi alienda kwenye mashindano kule nchini Nigeria, mashindano ambayo Nandy pia alishiriki, au sio? Kwa hiyo hii inaweza kusema imempa confidence ya kumjenga hata kama anaenda sehemu yoyote ile kwenda kutumbuiza, inakuwa haimfanyi yeye kuwa mgeni wa mambo kama haya, au sio? So hongera sana kwake Zuchu kwa sababu hiki ni kitu kikubwa sana ukielewa. Ni wasanii 10 pekee ambao walikuwa wanatazamwa na Afrika nzima kwenye tarehe hii ya 25, na yeye kama miongoni mwa wasanii wapya kwenye muziki hapa Afrika, hii ni nafasi nyingine ambayo ameitumia kuonyesha talenti yake, kuonyesha pia watu ama wadau wengine wengi duniani ambao walikuwa wanalifuatilia tamasha hili, kwa sababu hili ni tamasha ambalo linaunganisha Waafrika wote duniani, sio tu Waafrika wanaoishi Afrika, hata ambao hawaishi Afrika. Ndio maana unakuta watu kama kina Fat Joe wameweza kusema chochote kuhusiana na hili tamasha, kina Busta Rhymes, Wale, Aubameyang na wengine wengi sana ambao hawa wako nje ya Afrika lakini wanafuatilia ama wako connected na hapa Afrika kwa sababu hii ndo kama motherland, ardhi ya nyumbani, au sio? So ni kitu kikubwa sana kwake, na ndio maana hata yeye mwenyewe anasema kwamba anajivunia na anajisikia fahari kuweza kupata nafasi ya kutumbuiza kupitia tamasha hili. Bahati ametumbuiza ngoma moja tu ambayo ni Wanani, hajataka mambo mengi wala nini. Show yake fulani amazing classic kabisa, ameweza kupiga ngoma moja na nimemsikia kwenye show hii anasema kwamba yeye anafahamu kwamba ana kipaji kingine cha uchekeshaji, yani ni comedian. Kiukweli ukiangalia mambo ya Bahati muda mwingi amekuwa ni mtu ambaye anachekesha chekesha sana, au sio? Kwa hiyo anaona kama ana hiyo talent pia ya kuwa comedian. Kiukweli ukitazama tamasha hili linakupa feeling fulani ya kuipenda Afrika, kujihisi Mwafrika, thamani ya Afrika na vitu vingine kama hivyo. So chukua time yako kwenda kujionea hiki ambacho kimefanyika kwenye tamasha hili. Na hii ni kupitia YouTube channel ya MTV. Utaweza kuona show yote na itakufunza vitu vingi ambavyo pengine ulikuwa ufahamu, historia za watu mbalimbali ambao wamefanya makubwa sana hapa Afrika. Lakini pia shows za wasanii kama Zuchu kutoka hapa Tanzania, Bahati kutoka Kenya na wasanii wengine kutoka katika nchi tofauti tofauti za Afrika ambao wamepata nafasi ya kutumbuiza kupitia tamasha hili. Kama umetazama show ya Zuchu na show zingine, hopefully utakuwa na mtazamo wako. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments umejifunza nini ama umependa nini, umevutiwa na nini kwenye show ya Zuchu, lakini pia show za watu wengine na tamasha lote kiujumla hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.